Naam, sisi tunaita ni jambo la nchi. Na linapokuwa jambo la nchi maana yake ni kwamba kila mwananchi wa Tanzania maana yake anayo nafasi ya kuweza kushiriki, na ndio maana tumerudisha kwa wananchi kwa maana ya Watanzania ili tuujaze uwanja na sote kwa pamoja tuwe nyuma hamasa ya timu yetu ya taifa ambayo ukitazama kwa namna ambavyo inapambana, maanake ni kwamba imepambana ugenini, tumepata ushindi, lakini bado tunahitaji hamasa ya nyumbani. Tutumie vizuri uwanja wetu wa nyumbani, na Jumanne Machi 28 tuko nyumbani. Watanzania ni nafasi yao sasa ya kuwa nyuma ya timu kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja kwenye AFCON 2023.
Lakini hali ya wachezaji na benchi la ufundi likoje?
Hali ya wachezaji iko vizuri, na wakati huu ambako tunazungumza hapa studio, maanake timu iko kwenye mazoezi ya jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo. Saa 10 alfajiri kundi la mwisho liliweza kutua kwenye uwanja wa Julius Nyerere, uwanja wa kimataifa, wakitokea Misri baada ya lile kundi la kwanza kuweza kuwasili saa 6 za mchana jana. Kwa hiyo hali nzima ya kikosi iko sawa kabisa, hakuna taarifa ya mchezaji yoyote ambaye pengine ni majeruhi ama mwenye changamoto yoyote.
Na nafasi ya Taifa Stars inatajwa kuwa kubwa zaidi katika kufuzu michuano hii hapa. Wewe unalitazamaje hili?
Ni sahihi kwamba nafasi ni kubwa, lakini pia upande mwingine sio kubwa. Kwa maana gani? Ndio maana tunahitaji Watanzania wajitokeze kwa wingi uwanjani ili sote kwa pamoja tuitengeneze hiyo nafasi iwe kwa ukubwa zaidi, kwa maana kwamba sasa hivi tuna alama 4 katika kundi letu ambalo linaongozwa na Algeria ambao wana alama 9, lakini ukiangalia anayetufuatia kwenye nafasi ya tatu ana alama 2 ambaye ni Niger, na wa mwisho ni Uganda ambaye ana alama 1. Bado Uganda anayo nafasi kwa maana kwamba akitufunga anafika kwenye alama 4 ambazo sisi tunazo. Na bado tunakuwa tumesaliwa na michezo miwili ya kumalizia makundi. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo mchezo wa nyumbani wa Jumanne Machi 28 ulivyo muhimu, kwa maana kwamba tukishinda tunafikisha alama 7 ambazo tunamwacha yule mwenye alama 2 na mwenye alama 1. Tukiwa na michezo miwili inabakia, tukihitaji angalau sare ili tuweze kufuzu. Maana yake ni kwamba wachezaji wao wanapambana uwanjani, lakini sisi wachezaji wa 12 kwa maana ya mashabiki ni sehemu muhimu. Tunapokuwa majukwaani kule tunatoa hamasa kwa wachezaji, wanajifeel kwamba wako nyumbani, na ndio maana tumekuwa tukiwaita Watanzania kwa pamoja tujitokeze uwanjani kwa wingi kuhakikisha kwamba hamasa ambayo tunaitoa basi jambo la nchi linatimia.
Naam, tukiwa tunahitimisha kabisa, una nini la kuambia wadau wa michezo pamoja na washabiki?
Ya kikubwa, kuna wadau ambao wamekuwa wakiendelea kujitokeza kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni rai yetu wadau mbalimbali waendelee kujitokeza kuhakikisha kwamba uwanja tunaujaza. Mpaka hivi sasa kama ambavyo umeona kwamba leo tumekabidhiwa tiketi 20,000 na serikali. Tunaishukuru sana, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kujitolea tiketi 7,000 kwa ajili ya mashabiki, lakini Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa tiketi 2,000, lakini wadau mbalimbali ambao pia wamejitokeza kutimiza jumla ya tiketi zote 31,000 na kadhaa hivi. Maanake ni kwamba sehemu ya mzunguko inabeba mashabiki 45,000. Kwa hiyo tumesaliwa na tiketi takriban 14,000 kuweza kujaza kabisa eneo la mzunguko. Kwa hiyo bado nafasi ipo, wadau wajitokeze tumalize hizi 14,000 ili eneo la mzunguko liweze kujaa. Sehemu ya VIP A yenyewe kwa sasa hatuuzi. Kwa maana itakuwa ni eneo maalum kwa ajili ya wale ambao watakuwa wamealikwa, na kama kuna mtu anadhani kwamba anastahili kupata huo mwaliko, basi pia vile vile aweze kuwasiliana na TFF ili aweze kupata huo mwaliko. Kwa hiyo tiketi ambazo zinauzwa sasa maanake ni VIP B na C pamoja na huko mzunguko hizo 14,000 ambazo zimesalia. Lakini jambo zuri na kubwa pia nishukuru kutokea visiwani Zanzibar ambako pia nako zimenunuliwa tiketi Za wakazi ambao wako Zanzibar waweze kuja katika mchezo huo wa hapo Jumanne Machi 28. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tunaendelea kuungana mkono kuhakikisha kwamba Taifa Stars inasonga.
Tunaona serikali ipo mbele sana kuunga mkono suala hili. Mwingine anatamani kufahamu zaidi hizi tiketi 7,000 na hizi nyingine ambazo ametoa waziri mkuu kwa mashabiki, labda zina utaratibu ukoje mtu kupata ile?
Yeah, hii hata kwenye mkutano ambao katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Saidi Yakubu ameizungumza leo. Kesho tutatoa utaratibu wa hizi tiketi zote kwa sababu bado tunaendelea kukusanya na tunaamini kwamba kesho tutaendelea kukusanya zaidi na kisha tutoe utaratibu wa namna gani ambapo Watanzania wataingia uwanjani. Lakini niwahakikishie kwamba mpaka sasa eneo la mzunguko Watanzania wasiwe na wasiwasi, watapata nafasi ya kuweza kuingia na kutoa hamasa kwa timu yao, kwa sababu kikubwa tunahitaji watu waingie uwanjani na si mtu tu kuwa na tiketi pengine nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini tunachotaka ni lazima mtu aingie ili kupata hiyo hamasa.
Naam.